Pale nyumbani. Nimetokea masaa kama haya ili niweze kuzungumza na watu kadhaa, maana kile ninaelewa na kile mimi ninajua, kuna watu ambao wamekuwa wanajiuliza maswali. Kuna watu shetani amebebesha mizigo mizito. Kuna watu shetani amebebesha mizigo mizito ya usharati. Kuna watu shetani amebebesha mizigo mizito ya ulevi. Kuna watu shetani amebebesha mizigo mizito ya magonjwa. Kuna watu shetani amebebesha mizigo mizito ya kukataliwa. Kuna watu shetani amebebesha mizigo mizito ya kuonekana wao ni failure. Kuna watu shetani anataka waanguke. Kuna watu shetani anataka wakufe moyo. Hao watu ndio nimekuja kuongea na wao masaa kama haya. Kuna wahubiri wengi huku nje lakini wamekufa moyo. Kuna waimbaji wengi huku nje lakini wamekufa moyo. Wamebebeshwa mizigo mizito na shetani. Usione mlevi ufikiri ni mlevi, kuna kitu ndani yake. Shetani, maandiko inasema ya kwamba shetani anachukua kitu kizuri na anakiua. Kwanza ngoja kwanza, anachukua anaiba. Shetani kitu ya kwanza ni mwizi, anaficha, alafu tena anakipiga na anaua kile kilicho ndani ya mtu, kile kilicho ndani ya mtu. Ningependa uelewe mtazamaji. Ndio maana nimetokea kama masaa kama haya. Sijatokea masaa kama haya for anything. Nimekuja kuchukua wale watu walifichwa. Kuna watu wamebebeshwa mizigo mizito. Nimekuja kuongea na hao watu. Sijakuja kuhubiria waliookoka, lakini nimekuja kuongea na watu waliobebeshwa mizigo mizito na shetani. Maana najua kuna watu walibebeshwa mizigo mizito. Usione mtu analewa ufikiri ni kupenda kwake. Usione ati mtu kijana anakunywa bangi ufikiri ni kupenda kwake. Si kupenda kwake, it is demonic. I want Kenyans to understand this. So ningependa tuende katika kitabu cha Matthew. Matthew, fungua Biblia yako Matthew 11 verse 28. Matthew 11 verse 28. Maandiko inasema ya kwamba, mtazamaji wangu, na nimesema Matthew 11 verse 28. Maandiko inasema ya kwamba come to me. Wacha nisome na Kiswahili. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wale kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitafanya nini? Na mimi nitawapumzisha. Kuna watu walibebeshwa mizigo mizito na shetani. Kuna watu walibebeshwa mizigo mizito ya kukaa tu akihangaika, yaani mtu hawezi tulia. Kuna pepo mimi naitanga pepo ya sungura, yaani ni kurandaranda tu, yaani ni wale watu ambao hawana tumaini. Kuna watu walipoteza tumaini kwa maisha yao. Kuna watu wali lose hope. Kuna watu walijiona me I'm just useless. Kuna watu waliona tu hawawezi. Kuna watu walikufa moyo. Maandiko inasemaje? Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wale kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Oh my God. Kuna wahubiri walibebeshwa mizigo mizito. Usione mhubiri anahubiri ufikiria ako piwa. Kuna watu walibebeshwa mizigo mizito. Anahubiri lakini ako na mizigo mizito ya usharati. Anaimba lakini ako na mizigo mizito ya ushoga. Anahubiri lakini ako na mizigo mizito ya usharati. Mhubiri, kuna wahubiri pia wanakunywa pombe. Eh? Kuna wahubiri wanahubiri lakini wanakunywa pombe. Kuna waimbaji wanaimba nyimbo za kumsifu Bwana lakini ni washerati. Hao ndio nimekuja kukomboa. Maana tumekuja kuhubiri ili watu waokoke na tuone ufalme wa mbinguni. We are not preaching to get sadaka. We are not preaching to get anything, but we are preaching people to be born again. Kitabu cha Romans 10:9. Maandiko inasema atakaye kiri na kinywa cha mdomo wake kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuliwa na Mungu kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi zake, basi ataokoka. Kukiri ni kufanya nini? Kukiri, it is to confess with words of your lips or your mouth. Kukiri ni kutamka, kutamka na maneno ya kinywa chako. Oh my God.
Kwamba Yesu Kristo alikufa. Kitu ya kwanza alikufa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe mtazamaji. Siku hata Yesu hakukufa kwa ajili ya dhambi zake. Yesu hakukufa kwa ajili ya hakuna dhambi huyo Yesu alikuwa amefanya. Alikufa kwa ajili yangu mimi na wewe. Alikufa kwa ajili yangu mimi na wewe. Na akafufuliwa na Mungu. Na uamini na moyo wako. Kuamini. Uamini tu. Yaani uamini tu Yesu. Basi utakuwa umeokoka. Utakuwa umeokolewa. Ukiamini tu. Useme sasa mimi kuanzia leo, mimi Kamau, mimi Jogona, mimi Jeremia, mimi Njoroge, mimi nimeokoka. Na kuanzia leo nimekiri na maneno ya kinywa changu kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, basi utakuwa umeokolewa. Unaweza kukapatikana mtu mahali, unaweza kukapatikana kijana mahali, anaweza akasema eti atakiri na kinywa cha mdomo wake kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani na aokoke. Kunaye kijana mahali, kunaye msichana mahali, kunaye mzee mahali, Kunaye mama mahali, kunaye mwimbaji mahali. Najua kuna watu wananitazama all over Nairobi na vitongoji vyake, Kenya, Tanzania, Watu wa Machakos, mahali popote ulipo, unaweza ukakiri na maneno ya kinywa chako kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, na basi utakuwa umeokoka. Ningependa urudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Nimeamini ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na kuanzia leo mimi nimeokoka. Na kuanzia leo mimi ni mwanao. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mungu akubariki sana mtazamaji, na Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Basi kuanzia leo wewe umeokoka. Kama nilivyoanzia, majina yangu naitwa Evangelist Jeremiah Ngei. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi ndo nimeimba ule wimbo wa Naona Kesho Ikiwa Kesho Kubwa, wale mnanijua. Mimi ndo nimeimba ule wimbo wa Mtenda Miujiza. Yesu ndio mtenda miujiza. Mimi ndio mwenyewe huyo wimbo. Naitangwa kwa maharusi, ukiwa na harusi yako, ukiwa na sherehe yoyote, ukiwa I mean chadhe. Mimi ni Mkamba, nikisema chadhe, chadhe inamaanisha sherehe. Na ukiwa na mazishi, natunganga nyimbo za mazishi, pole sana, lakini sipendi mazishi. Naitangwa kwa maharusi, natunganga nyimbo za harusi na any event unaweza ukanialika. Kwa hivyo unaweza ukachukua namba yangu, tunaweza tukaongea na Mungu ataweza kukubariki. Unahitaji maombi, unahitaji kuokoka, unahitaji kuzungumza mimi na wewe moja kwa moja, unaweza ukachukua namba hii. Namba hii ndio natumia WhatsApp, namba hii ndio unaweza ukanipigia. Hakuna mtu mwingine atachukua hii simu, ni mimi nitachukua hii simu, tutaweza kuongea na wewe na Mungu ataweza kukubariki. Chukua namba yangu. Namba yangu ni 07, andika 07 52 52 07 52 87 59 93. Narudia tena 07 52 87 59 93. Mimi naitwa Evangelist Jeremiah Ngei, kijana mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia mhubiri. Naendanga kwa mashule ya secondary, naongeanga na wanafunzi wa shule za secondary. Ukiwa wewe ni mwalimu, ukiwa wewe ni yani mtu ambaye anasimamia shule yoyote, au ukiwa uko na mtoto ambaye ni yatima, naongeanga na watoto yatima na watoto wa single parents, naongeanga na wao. Wale watoto unajua wameathirika na ni watoto wa secondary, watoto wa university, wameathirika na kukunywa bangi, hizo vitu zote na usharati. I talk to those people and pia wanaokoka. Yesu amekuwa ananitumia kwa ishara zake, sijigambi wala sijiinui, si kwa nguvu zangu, lakini ni kwa neema tu.
Ukiwa na vitu kama hizo, unaweza ukanipigia na hiyo namba yangu. Wacha nirudie namba yangu mara ya mwisho. 07 52 87 59 93. Mungu atakubariki na Mungu ataweza kukupigania. Bye bye kwa sasa, na Mungu ataweza kukupigania. Unaweza pia ukasubscribe nyimbo zangu kwa YouTube. YouTube andika Evangelist Jeremiah Ngei. Subscribe, like, share na pia Mungu ataweza kukubariki. Bye bye. Bye bye kwa sasa. God bless you. God bless you. Bye bye. God bless you. Bye. God bless you. God bless you.